Karibu katika kipindi cha mahusiano na ndoa, na hii ni DMendTV. Inabidi tufahamu ya kuwa zipo mbinu ndogondogo ambazo mtoto wa kike akiwa na mahusiano huzitumia ili tu kumtambua aliyempata anafaa kuwa naye kwenye mahusiano hadi kufikia suala la ndoa na kuishi kama mke halali wa mwanaume aliyempata ambaye anaitwa boyfriend material. Wanawake wengi hutumia sana mbinu hizi ili kuangalia, je, aliyempata ni sahihi kwake, na kama si sahihi kwake basi mahusiano yataanza kama urafiki na mwisho wa siku yata break up, yani yatavunjika kabisa, hakuna cha urafiki wala nini. Mbinu hizo ambazo anazitumia katika mahusiano ili kupima mwanaume ambaye amempata ni boyfriend material ni kama zifuatazo. Mbinu ya kwanza, kukusimulia mambo yake ya ndani na wanaume ambao ameshawahi nao nyuma, na wakati mwingine hata kuwataja kwa majina, na muda mwingine kwa makusudi tu anaweza akaongezea listi ikafika wanaume wengi sana, lakini akawataja hadi marafiki zako. Hapa anakupima ya kwamba je, utakuwa ni mtu wa kumuhisi vibaya endapo utasikia mambo haya, kama kumuhisi labda yeye ni mtu wa michepuko sana, au ipo siku atakusaliti. Kwa hiyo anakuwa anakupima ya kwamba je, akili yako imeelekea upande gani, na pia wakati anafanya hivyo basi anakuwa anakutazama usoni, angalie utachukulia ni kitu serious sana ama utani, na utambue ya kwamba wakati anakuangalia usoni basi anakusoma ya kwamba wewe ni mtu wa aina gani, anataka kujue zaidi kwamba hata kama ukisikia stori za mtaani, hata kama ni mambo yaliyokwisha pita, utayachukulia serious namna hiyo ama utani. Hapo kazi ni kwako. Mbinu ya pili ambayo ataitumia kwako ni kukuomba msaada wa shida ndogondogo, kama kuomba vocha ama kuomba kufanya shopping ya nguo ndogondogo, hasa nguo za ndani, na wakati mwingine hata kukuomba umsaidie kazi. Hapa mwanamke ama binti huyu wa kike anakuwa na kupima ya kwamba je, wewe ni mwanaume lijali, unajua kukea na unajua kutunza. Hivyo anachokifanya anaangalia, je, una moyo wa kujitolea kwake na unamthamini ipasavyo kama mpenzi wako, au unachukulia ni kama tu urafiki wa kimapenzi basi. Na hapa usipokuwa makini utaanza kusema yule dem ni mchunaji, na mwisho wa siku utaambulia vibuti mpaka basi, kwa ajili ya ubaili wa vitu vidogodogo ambavyo umeshindwa kumtimizia mpenzi wako kwa wakati. Mbinu ya tatu ambayo anaweza akaitumia mpenzi wako ni kukumbusha historia ya mambo yako ya nyuma na matendo uliyokuwa ukiyafanya. Anataka akupime, je, we ni mtu ambaye unapenda utani utani wa aina fulani, hasa hasa kukumbushia matendo yako. Pia anapima uwezekano ya kwamba je, endapo siku umekuja kumkosea ataweza kukuambia kitu kuhusu wewe, aidha kukumbushia mambo ambayo unayatenda, wakati mwingine hata kuambia ukweli ambao unaendelea katika mahusiano. Anakuwa anakupima akili yako iko vipi. Je, we ni mtu wa kupaniki sana au ni mtu wa kutaka usio unafuatiliwa? Hivyo usipokuwa makini basi kibuti kitahusika. Huyo ndiyo mtoto wa kike ama mpenzi wako anavyotaka akusome kiakili. Mbinu ya nne ambayo anaitumia basi mpenzi wako ama mtoto huyu wa kike ambaye umempata ndo muko katika hali ya uchumba ile, basi ni kukuigizia yupo mbali na wewe sana kimawazo. Yaani anaigiza kiasi kwamba kama vile hakufikiri kabisa. Wakati mwingine ukimuona naye akikuona basi anakukimbia kabisa, hataki muonane. Hapa anajaribu kukupima ya kwamba je, wewe ni mtu ambaye utaweza ridhika akiwa mbali na wewe au usipomuona kwa siku kadhaa hivi, yani ukimya umetawala, je, utaridhika? Na kama ukikaa kimya basi hesabu ya kwamba kibuti kinaweza kikahusika, kwa sababu anakuwa anakupima ya kwamba je, utamjali endapo hutamuona kwa ukaribu. Anataka apime, je, mwanaume aliyempata anaonyeshaje mapenzi ya dhati pindi mkewe ama mpenzi wake yuko mbali. Na wakati mwingine ndiyo mbinu anayoitumia, je, kuangalia hata nikiwa na stress ama mawazo ama adha ambayo imenikumba, basi ataweza kunifanya nipunguze mawazo kwa kiasi fulani na kurudisha ule moyo nyuma wa kimahusiano. Mwanamke ni kama kioo, ana moyo mwepesi, hivyo usipokuwa Makini utampoteza. Mbinu ya tano ambayo anaweza akaitumia mpenzi wako ama mchumba wako basi ni kutumia SMS au tunasema zile message za kukuchokoza, na wakati mwingine anakuigizia kama alituma meseji ile vibaya kwa kutaja jina la mwanaume mwingine ndani ya meseji lile. Inaweza ikawa ni meseji ya kuonyesha mahusiano kwamba yuko na mahusiano na mtu mwingine. Hapa anataka akupime, je, utapaniki kiasi gani endapo basi hata ikitokea bahati mbaya umekuta labda SMS ya wasiwasi kwenye simu yake, ama tunasema message ya wasiwasi kwenye simu yake, ni hatua gani utaichukua? Je, ni hapo hapo basi mahusiano yatakuwa yamekwisha ama namna gani? Na usipokuwa makini basi ukawa umemtamkia kwamba kuanzia leo tuachane, basi ujue umemkosa mazima, hata kama ilikuwa ni utani. Wanawake wanahitaji boyfriend material ambaye anaweza kustiri kila kitu. Hivyo usichukue maamuzi kabla hujafikiria. Ni muhimu kufikiria ndipo uchukue maamuzi, kwani upo utani mwingine unaweza ukakufanya ukaumia, ukahisi umetendwa. Mbinu ya sita ambayo ataitumia mchumba wako ama mpenzi wako ni kutanisha na marafiki zake wa kike na wakati mwingine marafiki zake wa kiume na kujifanya kama anatoka nao kimapenzi. Hapa anakuwa anakupima kitu kimoja pale anapokutambulisha kwa marafiki zake wa kike na kukutanisha nao kwa mara ya kwanza, anakuwa anakupima, je, unawapa thamani gani marafiki zake pindi anapokuwa nao, na wakati mwingine anajaribu kucheki ya kwamba je, unaonyesha upendo gani kwa marafiki zake, na wakati mwingine anaweza akakwambia ya kwamba twende baby hoteli fulani tukaspendi akiwa na marafiki zake. Hapo anataka kupima ya kwamba mwanaume aliyekupata je, ni sahihi hata ukimwona na marafiki zake utatenda wema ule ambao utakuwa unamtendea pindi uko naye. Na pale anapokutanisha na marafiki zake wa kiume na kujidai kama yuko nao kimahusiano, anataka apime, je, una wivu wa kimapenzi, na anataka apime na ajue hasira zako ziko wapi. Na kama utachukulia kupanic, basi muda wowote kibuti kinaweza kikahusika. Na usipomwonyeshea wivu, basi atatambua ya kwamba humpendi wala humjali. Hivyo usipokuwa makini unaweza ukamkosa. Na endapo ukipaniki, basi ujue kichwani mwake atawaza ya kwamba huenda siku akaja kunihisi vibaya endapo akiniona na marafiki zangu wa kiume, alafu ikawa nongwa. Basi kuwa makini, huyo ndiyo mtoto wa kike. Mbinu nyingine, mtoto wa kike ama binti huyu ambaye umetokea kumpenda sana na ukaingia naye katika mahusiano, mbinu hii ya mwisho ambayo ni ya saba, basi anaweza kukaa kimya kwa muda mrefu bila kukuteksti wala kukupigia simu. Hapa anachotaka kupima ni kwamba je, utaonyesha kumjali hata akiwa mbali, japo hata kwa kumtumia message tu. Na endapo kama utakaa kimya sana, basi anaweza kuhisi vibaya ya kwamba aidha umempata mwingine huko uliko na kwamba yeye thamani yake huioni tena. Hivyo usipokuwa makini, kibuti napo kinahusika. Ni vizuri endapo yeye anakaa kimya kwa muda mrefu, basi hata kwa mara moja moja ukawa unamkumbuka. Wakati mwingine anakuzuga tu, anataka akupime akili yako imekaa wapi, na usipokuwa makini basi utampoteza. Asante sana kwa kuwa nami, tukutane katika episodi nyingine ya mahusiano na ndoa. Asante na bye bye.